Kwa hiyo mitaani wakikuona wakawa wanakukimbia, ah, si ndio huyu?
Napigwa na kupigwa. Alikuwa ya zamani, siku hizi watu wameelimika.
Kwa hiyo kipindi kile mtaani ukipita kwa nakupiga.
Na mpaka sasa hivi wengi wananiita mchawi. Mchawi huyo. Yaani ina maana kwamba labda niliwagusa hao wachawi wenyewe. Ndio maana wakaona kwamba kweli huyu mbona vitu ambavyo anavifanya na sisi ndio tunavifanya. Maana mwizi huwezi ukamuita mwizi kama sio wewe mwizi. Wizi huujui. Lakini huwezi ukamuita mtu huyu mwizi aliiba nini? Sasa wananiita mchawi, mchawi kivipi na waumbua? Mimi ni mweupe kama wewe ambavyo unajihisi hapo. Kwamba mimi sio mchawi na mimi sio mchawi. Mimi ni mjumbe. Msiniue jamani, mimi ni mjumbe.
Sio watu wananyoosha vidole tu, jamani BI Mwenda, BI Mwenda.
Hawaelewi. Hawaelewi.
Maana nakumbuka BI Mwenda anakuja pia mzee Msisiri. Watu wawili nyinyi, zile sini ni balaa.
Marehemu Jengua.
Na marehemu mzee Jengua naye ni Jengua ni noma.
Kiboko yule.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
BI Mwenda, shikamoo. Mbona umeniangalia sana?
Ah, nakuona unabwabwaje. Marhaba, ujambo?
Nzuri kabisa, unaendeleaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, kikubwa uzima babangu, vingine hivi matokeo.
Kwanza pole sana, nilipata taarifa kwamba BI Mwenda ulikuwa unaumwa ukafanyia operation ya miguu, goti nini na nini. Pole sana bibi yangu.
Asante. Sasa usitaki kunichefua akili. Sasa ulisikia naumwa nimelazwa, kwani ukuja kunisalimia hospitali?
Nilikuwa bado naandaa kidogo nauli nije
hospitali huko, wanirudishe ndio uje uni. Haya, asante. Nilikuwa naumwa miguu bwana, miguu inanisumbua miguu yangu hii. Nikaenda ndugu zangu wakanipeleka Muhimbili hapo, nikaenda nikalazwa, nikafanyiwa operation. Namshukuru Mungu sasa hivi huu mguu waliofanyiwa operation unaendelea vizuri.
Ni goti eh?
Magoti yalikuwa yamesagika miguu yote miwili. Sasa huu mguu wa kulia ndio walioufanyia.
Na sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Magoti yamesagika, utu uzima nao sijui ni maradhi, sijui ni nini, hata sielewi.
Ni mara ya kwanza kuugua magoti ama ulishawahi kuumwa?
Haya maradhi nimenipata ni muda mrefu, sio kwamba mara ya kwanza au vipi. Unajua maradhi yanavyoingia huwezi jua ni nini. Na sisi binadamu tuseme sisi Waafrika, kwenda hospitali mpaka umezidiwa au kunywa soda mpaka uende dokta akwambie unywe soda ndio itakufanya hivi. Lakini ningekuwa nafanya check up labda kila mwezi na nini, ningejua hili tatizo mapema sana.
Na sasa hivi una wajukuu wangapi BI Mwenda?
Hivi umekuja kuhesabu watu hapa? Maana watu wa sensa ndio wanauliza vitu kama hivyo. Au unataka kuchukua wawili ukanisaidie kulea, au kila mwisho wa mwezi utakuwa unanitumia hela za shule za wiki.
Kwa namna ambavyo wago unaigiza, hasa zile sini ambazo wago unazicheza, ni sini ambazo huwa zinaleta maswali mengi sana. Uligundua nini kwamba kwa nini sini ambazo wago unazicheza wewe huwa zinakuwa na maswali mengi sana na wengine na
hiyo sasa mimi waga sielewi madirector waga wananiaga na mimi. Maana kila director akija ananichomeka huko. Sasa watazamaji waga hawezi kuelewa mimi na uchawi wa script. Alafu angekuwa wanamtafuta yule mwandishi, yule ndio mchawi. Mimi ni mjumbe tu, napeleka ujumbe. Lakini sasa mjumbe waga wanasema hana ngeo, lakini mimi mjumbe ndio napata ngeo zaidi ya huyo aliyenituma.
Kwa hiyo ni mchawi wa script.
Wa script tu basi.
Sio kweli kabisa kwamba BI Mwenda, BI Mwenda
Sio mzizi wala hata.
Bwana BI Mwenda atakuwa na paa huyu.
Kupaa si wananipaisha, kompyuta ndio inanipaisha. Kweli mimi nitaweza kupaa na miguu yangu mibovu hii au nikatokezea kwenye ukuta au nini? Ndio maana wanakuambia mzungu alikoswa tu kuweka roho, uhai wa mtu, lakini vitu vingi anaweza akaviweka. Sasa vyombo ambavyo mzungu ameviweka ndio vinapasua ukuta na mimi natokea pale.
Kompyuta inachezesha pale, Bi Mwenda huyo hewani.
Hewani. Sasa mnaona kapaa kweli mchawi huyu, lakini wapi? Mchawi ataonekana hadharani bwana.
Ni namna unavyovaaga vile vitambaa vyekundu, shuka jekundu, vibuyu nini.
Sasa script si ndio inakueleza ufanye.
Labda ushawahi kutafakari nini, kwa nini kila director anakupa hizo sini?
Labda waliona hiyo karata naitendea haki.
Na kwa mara ya kwanza kucheza sini za kichawi, comment zilikuwaje hasa kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na majirani zako?
Wengi waliniogopa, wengi sana walikuwa wanasema labda ni ukweli. Na hiyo nilipewa na director wangu Chris Muhenga wakati tuko Kaole. Kulikuwa kuna mchezo, yani tulianzisha kile kikundi hapo, ukawa ni kama tulikuwa tunataka kuicheza kama filamu, ndoa ya lazima. Kemi alikuwa mke mwenzangu, alikuwa ndio mkubwa, mimi ndio nilikuwa mkubwa, nilikuwa nimeolewa na marehemu Mashaka. Afu Kemi ilivyokuwa story yake, na hilo jina la Bi Mwenda ndio nililipatia huko huko.
Director bado yupo huyo?
Yupo Chris Muhenga yupo.
Ndo jina la Bi Mwenda lilizaliwa kwenye mikono yake.
Kwenye mikono yake. Kwenye script yake alionipa.
Kwa hiyo mitaani wakikuona wakawa wanakukimbia. Ah, si ndio huyu?
Napigwa na kupigwa. Ilikuwa ya zamani, siku hizi watu wameelimika.
Kwa kipindi kile mtaani ukipita kwa nakupiga.
Na mpaka sasa hivi wengi wananiita mchawi. Mchawi huyu. Yaani ina maana kwamba labda niliwagusa hao wachawi wenyewe. Ndio maana wakaona kwamba kweli huyu mbona vitu ambavyo anavifanya na sisi ndio tunavifanya. Maana mwizi huwezi ukamuita mwizi kama sio wewe mwizi. Wizi huujui. Lakini huwezi ukamuita mtu huyu mwizi aliiba nini? Sasa wananiita mchawi, mchawi kivipi na waumbua? Sasa wenyewe wangekuwa wananiuliza mwandishi wako ni nani, ningewaelekeza, lakini hawatamjua kwa jina, majina ni mengi sana yanafanana.
Kwamba aliyekuandikia story ni nani?
Ni nani? Nikimtaja niseme ni mimi Bi Mwenda. Kina Bi Mwenda ni wengi, lakini lazima mtu umuoneshe kidole, huyu hapa ndio mchawi, mumjue huyu. Mimi ni mjumbe tu.
Lakini mpaka leo unajuta kwamba kwa nini sini hizi nilicheza ama hujuti?
Sijuti. Nijute kwa nini? Na mimi ni msanii. Mimi kama kibakuli ambacho kiko kwenye kabati. Leo kinapakua mlenda, kesho mchuzi wa nyama, kesho kutwa mchuzi wa maharage, hivyo. Mimi sitachukia, maana kazi hii niliipenda na siwezi kaichukia.
Jamani, watu ambao mlikuwa mnamkosoa Bi Mwenda na kusema kwamba Bi Mwenda labda yupo kwenye ushirikina, yupo kwenye uchawi, anapaa kweli. Jamani, Bi Mwenda sio mchawi. Bi Mwenda huwa anapewa sini na mwandishi mwenye story mwenyewe kwamba Bi Mwenda utacheza kama mchawi, lakini Bi Mwenda sio mchawi. Kwamba Bi Mwenda utavaa hivi uhusika hivi na hivi
hivi, lakini mimi sio siko. Mimi ni mweupe kama wewe ambavyo unajihisi hapo kwamba mimi sio mchawi na mimi sio mchawi. Mimi ni mjumbe. Msiniue jamani, mimi ni mjumbe.
Sio watu wananyosha vidole tu jamani, Bi Mwenda, Bi Mwenda.
Hawaelewi. Hawaelewi.
Maana nakumbuka Bi Mwenda anakuja pia mzee Msisiri. Watu wawili nyinyi, zile sini ni balaa.
Marehemu Jengua.
Na marehemu mzee Jengua naye ni Jengua ni noma.
Kiboko yule. Ardhi inabeba jamani, acheni. Mungu ampunguzie adhabu za kaburi huko aliko.
Na manufaa yakoje mpaka sasa hivi Bi Mwenda? Unasema kiukweli Bi Mwenda tangu niingie kwenye sanaa namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepata vitu fulani ambavyo vinanipa manufaa mpaka leo. Naendelea kusurvive, naendelea kula pamoja na watoto wangu, wajukuu na maisha yanaendelea.
Mbona umeshayamaliza yote? Sasa mimi niseme nini? Alhamdulillah, kwa kweli nashukuru. Leo kama hivi nina kibanda.
Sio kibanda, sio kibanda, ni nyumba.
Haya ni nyumba.
Tena mjengo. Mimi nimefika hapa naona fence kubwa.
Haya mjengo, nitakubali yote ambayo unayasema. Kingine. Nasomesha.
Sanaa imefanya nilisomesha mtoto wa mdogo wangu mpaka akaolewa mikononi mwangu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya sanaa. Na maisha mengine yanaendelea.
BI Mwenda, kwenu ni wapi? Yaani kijijini ulikozaliwa?
Kwetu Musoma, wilaya ya Bunda.
BI Mwenda katoka Musoma, wilaya ya Bunda,
tarafa ya Ikizu, kitongoji Nyamuswa. Ndiko alikotoka Chifu Makongoro Matutu, babake na Fatuma Makongoro Matutu.
Wewe ni Mkuria?
Mwikizu.
Wewe ni Mwikizu.
Unajua Musoma kuna makabila mengi sana, lakini sema Wakurya kwa ajili walikuwa jeshini ndio likameza makabila mengi mengine. Wote tutaitwa Wakurya, ndio ni Mkurya, lakini mimi ni Mwikizu. Warioba. Nimetoka kijiji kimoja na Waziri Warioba mstaafu.
Kijiji kimoja. Ni kweli kwamba Wakurya, Wasukuma ni watu watata sana?
Siku hizi kila kabila watata. Hamna Mkurya wala Msukuma, utafikiria utasikia hata Mzaramo naye katili anapiga anaua. Sasa hivi hamna cha kabila ambalo useme kwamba baya kwa kuoa au uzuri kwa kuoa. Unategemea na huruka yako, Mungu alivyokuumba.
Tuzo gani kubwa ambayo uliipata kwenye sanaa mpaka sasa hivi unasema yes, BI Mwenda niliheshimishwa?
Tuzo ya TBC.
TBC walikupa hiyo tuzo. Ilikuwa ni tuzo ya heshima ya kazi yako ama ilikuwa ni tuzo ya aina gani?
Ya msanii mkongwe mwanamke.
Kwa hiyo TBC walikupa tuzo ya msanii mkongwe mwanamke.
Tunaona hapo serikali ilinijua.
Bwana, TBC walimheshimisha BI Mwenda tuzo ya msanii mkongwe mwanamke. Na kusomea hapa mtazamaji, hii tuzo imeandikwa hivi: Fatuma Makongoro Matutu, almaarufu BI Mwenda, tuzo ya heshima kwa mchango mkubwa ulioutoa katika tasnia ya sanaa Tanzania. Hongera sana. Na hii tuzo ulipata mwaka 2022 mwezi wa 5 tarehe 21. Hongera sana BI Mwenda. Wow. Ulitegemea kuipata tuzo hiyo ya heshima?
Wala hata nilikuwa sina habari kwamba nitapata tuzo kama hiyo. Tuliitwa tu kama wasanii basi.
Yaani na hukutegemea kabisa?
Sikujua, nilikuwa kama mgeni mwalikwa. Baadaye ndio wanaanza kutaja pale, ndio tukatajwa. Wakataja wasanii wakongwe wa muziki, wakaja wasanii mkongwe, akawepo marehemu Bi Kidude. Baadaye na mimi wakanitaja nikaenda.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.